Unabii ambaye Kristo mwenyewe alitabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo alipotoa unabii kuhusu nyakati na zama za mwisho hizi, kaa makini na Bible yako, maana tukitazama kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 kuanzia penyewe, hichi ndio kitabu pia inatupea mwelekeo jinsi ya kupambanua kati ya manabii wa kweli na manabii wa uongo, kati ya roho za kweli na roho za uongo. Haleluya! Soma msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 kuanzia 1.
Ndio.
Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Safi.
Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio Bwana kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ndio.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwapo duniani.
Pigia Bwana Yesu makofi. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba tusijaribu roho hizi kama zatokana na Mungu. Haleluya, technicians. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale mambo Yesu alitabiri kwa Mathayo 24:24. Twende spidi msomaji.
Mathayo 24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia, yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Shikilia hapo. Kuna vita inafanyika sasa hivi Mashariki ya Kati. Saa hizi inaenda kama siku ya 8. Na ni vita ambayo kisha ulimwengu mzima, hofu, mashaka, wasiwasi, hata wengine washajiua kabla kombora haijawamaliza. Watoto wetu wako katika hizo nchi, wazazi wetu, marafiki zetu, watumishi wa Mungu tofauti tofauti wako kule Middle East, yani Mashariki ya Kati. Na la ajabu, ili niingize fundisho hili, ukija kwenye mitandao, wahubiri wengi wanapiga vifua wakisema hao ndio walitabiri hayo matukio miaka 20. Mwingine akasema 2020 alitabiri, mwingine akasema 2012 alitabiri vita vya Iran na Israeli. Na ukichunguza unabii wake ama utabiri wa kwake hauendi sawa. Kuna mambo yamechanganyikiwa, maana wanataja Israeli na Iran wanapigana, lakini vita vyenyewe tukiangalia haiendi sawa na unabii ambao walitoa pale. Marekani na Muisraeli wameungana kupambana na Muirani. Muirani sio Muislamu, Muirani ni Mwajemi. Na Wajemi hawa ukisoma vitabu vya Danieli, ufalme wa Amedi na Uajemi ulianguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu shingo ngumu, lakini mwisho waliangushwa. So wamefeli.
Wangesema Marekani na Israeli wataungana wapige Iran, lakini sasa wanagusa tu Irani na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wako nyuma ya hizi vita ya Israeli na Amerika. Amerika ndiye super power dunia nzima. Hatufanya aje? Huwezi kuwa shingo, unataka kuwe kichwa, na kichwa tayari ipo. Na ni vitu ambazo Bwana alinukuu kwenye unabii wa Yohana 13, ukitazama kutoka bahari. Hebu soma kidogo Ufunuo Yohana 13, ndio turudi pale kwa Mathayo 24 kuanzia penyewe. Changamka msomaji. Nataka wasomi mbalimbali hapa ndani.
Ufunuo Yohana 13 kuanzia 1.
Ndio.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndio.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote yaliyoyaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu.
Shikilia hapo. Umesoma Ufunuo ngapi?
Ufunuo Yohana 13.
Bwana Yesu asifiwe.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Naye yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana akaona katika maono munyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Hayo masomo nishawafunza kitambo. Munyama anasimamia wafalme au serikali. Bwana Yesu asifiwe. Na maji inasimamia wanadamu au taifa, lugha. Umesikia hiyo vizuri? Wangapi washakwa kwa masomo yangu ya mnyama? Hata hizo picha ziko hapo, sijazifungua sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama ni wafalme. Tazama maandiko yanasema hivi: akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi, uwezo mwingi. Osho na mnyama kama huyo amemix mfano wa chui, miguu kama dubu, kinywa kama kinywa cha simba. Haleluya! Ukutana mnyama kama huyo njiani na hujui kukimbia, si unakufa hapo na hapo. Kama ni lunch unaenda kula sapa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na mnyama huyo ni mfano wa mwana kondoo. Piga Bwana Yesu makofi. Ukisoma maandiko inakueleza ni mfano mwana kondoo. Maana yake kondoo inaakilisha dini, yaani ni mpole, na mnyama inaakilisha wafalme ama mfalme. Falme au serikali ya Kiamerika ndio imesimama kwa hii vita ambayo inaendelea katika Middle East, Mashariki ya Kati. Na vita hizi ni lengo moja, dola iwe moja, serikali moja, dini moja. Bwana Yesu asifiwe. Na nawaambieni mapema, dini itakuwa moja na si ingine, Roman Catholic RC. Na kiongozi wa huyo dini ni Pope mwenyewe, na tena yeye ndiye atakayekuwa tena kiongozi wa serikali. Ukienda Vatican, hilo dini lilianzia pale, na Vatican hawana rais wa nchi, wako na kiongozi wa dini kule Italy, Rome. Kiongozi wa dini huyu Ndiye kiongozi wa serikali. Unasikia vizuri mtoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe usilale hapo tu darasani na kusema sasa mimi sijaona mnyama kama huyu. Mbona mnyama kama huyu hajaionekana hata kwa historia ya mababu zetu? Mnyama kama huyu anakaaje? Sijaimuona. Hautamuona. Hayo ni mafumbo ya kimungu na ni mambo ya unabii itokayo kwenye Biblia ambayo Bwana alipea mtumishi wake. Pigia Bwana Yesu makofi. So hiyo vita inaleta maneno. Ndio unaona sasa hivi hii mambo watu wanaenda Bible school, watu wanaenda kusomea. Ndio kuna kitu kimejificha, dunia nzima iende shule, na itafika wakati hauna hiyo cheti, hautafanya huduma, hautahubiri, hautaombea watu, hautafanya kazi ya Mungu mpaka uwe na vyeti. Ndio naona kanisa hilo likaleta sheria watu wawe na vyeti vya kubatizwa. Hata kuna vyeti ya kutubu, unaenda kununua kadi ya kutubu dhambi, na ipo. Kama haijawahi kufikia itakufikia hivi karibuni. Dhambi zako naandika pale. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba Mungu huwa anasoma hiyo profoma ya dhambi. Hapo ndipo sheria ya kufunga harusi ilianza. Lazima uvae pete ufunge harusi, na anayekufunga harusi, anayefunganisha ndoa hana mke. Kuanzia kwa popo mwenyewe hana mke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mafunzo imeingia kisiri kwa njia ya msalaba. Tuione inakaa kama msalaba wa Kristo na tukaingia ndani. So hii maneno inakuja. Sisi sote tunaelekea Rome. Ndio maandiko ikasema jeraha ya yule mnyama. Ukisoma 13:13, jeraha la mnyama likapona. Yaani maana yake alipopigwa dini lake likitawanyika, watu sasa wanarudi. Ndio maana jeraha linapona. Saa hizi SDA, Seventh Day Adventist Church, fungu la 10 lao inaenda Rome direct, ambao kanisa hilo sasa hivi limegawanyika. Mimi sipigi siasa, nahubiri neno kilichoandikwa, siongezi sipunguzi. Haleluya! Saa hizi makanisa Pentekoste, makanisa ya wokovu wanavaa sasa kama dini ya Katoliki. Unapata pasta kwenye jukwaa amevaa kanzu yake ya ibada, imepigwa msalaba huku na imepigwa na ile mshipi mrefu mpaka kwenye goti na imepigwa msalaba. Hiyo ni ishara tosha, watoto wanarudi nyumbani. Naona mimi kuvaa hiyo atumshonee pasta gauni. Hiyo ndio kitu niliambia watu wa Samburu, hiyo siwezi vaa. Kama hiyo ndio mambo yenu, acha ikae. Bwana Yesu asifiwe. Nishamvaa Kristo. Anayetaka vazi langu, vazi langu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpaka hata kanisa la Repentance, mabishopu wao wanavaa hizo kanzu. Mjaiona? Si ipo ama ipo? Bwana Yesu asifiwe. No mwenyewe ni mjanja avae, lakini mabishopu wanavaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa fulani anaenda wana kumwodeni, akuwe askofu, akuwe reverend, akuwe sijui nani, sasa anavaa hiyo nguo, yani unakasa mtu. Hamna tofauti na kanisa ya dini. Leo dini imeingia ikaharibu wokovu. Hayo mambo yote Yesu alitabiri, na hiyo ufunuo akapea Yohana katika kisiwa cha Patmo, na akaziandika zote, na chapter ikafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona saa hizi kuna makanisa za wokovu wanaingiza maiti kanisani. Wameiga kanisa gani? Ya RC, Roman Catholic. Wanapeleka nyani imekaa mochari mwezi moja wiki ndani ya kanisa, na yeye panya ikikufa kwa nyumba yake anatupa hapo na hapo nje, lakini maiti anaingiza kwa kanisa. Unaona hiyo? Hiyo Biblia inasema wazi ya kwamba Kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea wakisema nini mwalimu?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Wanafunzi wanauliza Kristo swali, mambo hayo yatakuwa ni lini? Na ni lini dalili ya kuja kwako? Na ni lini mwisho wa dunia? Endelea. Yesu anajibu kwa ujasiri, angalieni.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni, mtu asiwadanganye,
Kitu ya kwanza Yesu akasema mtu, sema mtu asifanye nini? Kitu ya kwanza ukikutana mhubiri yeyote, kaa makini, usidanganye. Endelea.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndio, ndio, nao watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni,
Sikia, nao watadanganya wengi, nanyi mtasikia habari ya vita na matetezi za vita ambayo iko kwenye nchi nzima na Mashariki ya Kati. Endelea kusoma.
angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Angalieni, musitishwe. Unaona mambo hayo tunaambiwa kwamba tusitishwe, maana hayana budi kutukia. Sisi Wakristo Mungu ametusaidia, mambo yanapotokea hatuna wasiwasi. Mwokozi ashatupea ishara ya kwamba atatokea. Yule ambaye anauoga na kuchanganyikiwa ndiye anakuwa na wasiwasi. Leo nitakuwaje? Hii ghorofa yangu kombora toka Iran ikuje iangukie, nitaanzia wapi na sijamaliza loan. Angalia vile huko. Sasa nimeolewa juzi, sasa ikipiga bwana wangu itakuwaje? Endelea.
Msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Ndio. Lakini ule mwisho, mwisho,
Bado.
mwisho. Endelea kusoma.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
na ufalme kupigana na ufalme.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Sasa njaa inakuja. Unasikianga njaa? Tayari watu wameanza kununua mapipa wakistop, maana wakati wowote bei zinapanda. Wale wa pikipiki mpo, nunueni baisikeli kama yangu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa magari mpo, nunueni saidia. Unajua yangu hiyo, nikipanda mlima saidia, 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 saidia. Kwa mteremko, asante Yesu. Hata sikanyagi, hata kama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ikileta shida naiweka hapa, naipeleka nyumbani. Wewe huwezi beba gari, huwezi beba pikipiki. Sasa nakuomba lift unipe, unibebe, sukuma peke yako. Hata pasta nzalika kusukuma hapa, kusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Njaa inaenda kutokea. Na njaa ipo sasa. Bei ya vyakula vitapanda. Tayari Russia imeshafunga mambo ya gesi. Tayari njia za kupitia mafuta zikikuja dunia nzima imeshafungwa. Tayari ghala zenye wanadamu wamefanikiwa kuzichukua, zile ghala za kuhifadhi mafuta zimeshalipuliwa. Sema Yesu kende ndio tunayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Tuende ama tuachie hapo? Tuendelee ama tuachie hapo? Sasa uko upande gani? Taifa litaondoka kupigana na taifa. Taifa la Iran na taifa la Israeli zinapigana. Taifa la Amerika ikaenda Venezuela ikachukua rais, sasa anachukua mkate kwa duka na ikapeleka kwake. Hiyo ni ishara, ni superpower. Sasa watu kama Museveni, rais wenyu, ni dakika ngapi? Dakika ngapi huyu jamaa kuja kuchukua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Labda mimi ndio naweza msumbua kidogo kwa sababu mimi ni msumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taifa litaondoka kupigana na taifa.
Na ufalme kupigana na ufalme.
Endelea.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuweko na njaa na matetemeko ya nchi kila mahali. Hapo ndio unasikia mwingine anasema Mungu alinionyesha 20 203. Mungu alionyesha hii maono na watu hawakusikia. Kwa hivyo ni maajabu sana chenye nimetabiri watu waniogope. Nikaangalia clip nikasema huyu mtu hatadanganya watu na hatutakubali. Licha maandiko yamesema watatokea manabii wa uongo na kutabiri uongo, lakini tutafundisha watu ukweli. Yale yote ambayo yameshatendeka, ambayo yanatendeka tayari Yesu alishatabiri. Na Yesu mwenyewe amesema kwa Mathayo 24 pale 24 ya kwamba nimekwisha kuwaonya mbele. Sasa wewe unatoa unabii ya kwamba wewe ulitabiri itatokea. Sasa wewe na Yesu nani muongo? Huyo mtu ambaye anasema yeye alionyeshwa na Yesu anasema yeye hakuonyeshwa, yeye alitoa utabiri na ikaandikwa kwenye maandiko na tunaona yanatimia. Sasa nani mwizi wa unabii? Sinauliza nyinyi. Mwizi ni nani? Ni sababu mtadanganywa, mmeshindwa hata kujibu swali nyepesi. Haleluya. Aliyetoa unabii na unabii hata tunaona inatimia. Na aliyeenda kwa mlango ya nyuma na akachukua na akasema ni ya kwake na akaandika kwenye media. Nani mwizi? Aliiba unabii wa nani? Alafu anasema ni ya. Kwa hivyo wanaosema walionyeshwa ni wezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi kubali mtu aibe unabii wa Yesu na anasema ni yake. Wewe hauna yako. Hata sisi tunahubiri hapa, hatuhubiri yetu, tunahubiri yenye ilishatolewa, tunafundisha, hatuna jipya yetu. Yule anaitwa marehemu TD Joshua wa Emmanuel TV kule Nigeria, yeye pia nikamuonaona 2012 pale pia katabiri. Sasa watu wanaweka hiyo clip, watu wana like, watu wanamtukuza Mungu, Mungu bandia. Kama ni unabii wa toa mpya yenye Yesu hajaitoa, Bwana Yesu asifiwe, tutakubaliana naye. Na vita ya Mashariki ya Kati haimaanishi ya kwamba Yesu anarudi sasa. Hiyo ni maandalizi, sema maandalizi. Haleluya. Jinsi mama anaandaa nyumba, anaandaa jikoni kwa sababu wageni wako njiani. Maandalizi yanaandaliwa na wageni bado hawajafika. Bwana Yesu asifiwe. Vita za Mashariki ya Kati ni maandalizi ya mwana wa Mungu kurudi. Maandiko inasema lakini ule mwisho bado. Sema bado. Sasa nauliza hawa wachungaji mnaosema mlionyeshwa na mkatoa unabii Israeli na Irani zitapigana. Sasa nyinyi na Yesu nani anasema ukweli? Ndio Matthew 24:24 imenukuliwa vizuri na ikaandikwa, patatokea wa Makristo wengi wa uongo na manabii wengi wa uongo. Haijasema Wakristo, sikia neno Makristo. Maana yake Wakristo hawawezi sema uongo, ila Makristo kama hao ndio wanasema nini? Wanakukujia, naona Roho Mungu amenionyesha dada, utabarikiwa mpaka ushangae. Wewe unangoja kushangaa na kushangaa ikuji, maana uliambiwa baraka kwanza ndio ufanye nini? Ndio ushangae.
Haleluya. Hey, tujihadhari sana na hawa manabii. Watu wamejivalia ngozi ya kondoo, watu wamejivika ngozi ya kondoo, hata watumishi wao the same. Ndio na mwingine anasema nimeonyeshwa earthquake inaenda kupiga Florida, inaenda kupiga Afghanistan, inaenda kupiga China, earthquake kubwa. Na Yesu alishatabiri mapema kutatokea na mitetemeko mikubwa ya ardhi.
Matendo ya Mitume 20:29.
Ndio.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe kutainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Sasa wewe unafuata huyo nabii kwa sababu ametoa unabii ambaye ameiba na unaona inatimia, sasa unakufuata. Kuokoka si kulalia masikio. Kuokoka ni maendeleo ya kiakili. Ukitazama mambo ya mbinguni jinsi yanavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka si kudanganywa. Kuokoka ni kukaa katika ukweli. Na manabii kama hao watatokea hata walimu wa uongo, na njia ya kweli itatukanwa kwa sababu ya unabii au fake. Na njia ya kweli ni gani? Yesu ndiye njia ya kweli. Yesu ndiye atatukanwa. Nyinyi wango kama Yesu wenu, na Yesu hajatuma mtu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya tena.
Sauti mbona iko chini? Haleluya tena. Ama wewe ndio ulidanganywa ukaamini? Matetemeko, damu kumwagika, vita kupigana. Na ukiona hawa wahubiri wanatoa hizi unabii, ni wale watu wanaenda kufanya uchunguzi, wana roho za utambuzi, wakidai kwamba ni roho wa Mungu. Yesu mwenyewe alishatoa unabii wake na akatabiri, na chapter ikafungwa, na akatueleza hivi, angalieni mtu asiwadanganye. Hakusema mti, mtu asi mtu. Mbona wewe unadanganya? Maana usomi maandiko matakatifu. Hata sasa itokee vita Kenya, na Yesu asituambia kwamba yeye ndiye alionyeshwa, sasa yeye tabiri kwa hata kwenye media. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitabiri njaa itatokea, upendo wa wengi utapoa. Kanisani tuko lakini hatupendani, upendo ulipoa. Fitina ndio imejaa. Fitina imejaa katika makanisa ya Bwana. Watu wataki kufuata ukweli. Yote Yesu alitabiri. Ukiona leo tumekuwa na wewe muda mrefu na upendo wetu umepungua, andiko inatimia. Wacha kung'ang'ana, wacha kukasirika, andiko imefika hapo hapo. Hata kwa nyumba, bibi na bwana wanaishi, lakini waliwachana miaka 10 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema niko tu kwa sababu ya watoto. Haleluya. Niko tu na yeye lakini sijapata mwingine. Nikipata tu mwingine huyu. Haya, inakaa hivi. Wamama mpo? Si mnasemaga hivyo? Kwa sababu ya watoto hawa. Ajue uchungu wa mwana ni mzazi, siwezi wacha. Wacha tu nivumilie. Wewe kwenda huko. Soma Biblia, upendo utapoa. Wewe nadhani ile upendo kupelekwa beach, kupelekwa restaurant, kupelekwa supermarket bado iko kwa ndoa ya pili. Mapenzi ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. I love you, I love you. Unadhani I love you ndio kuoana? I love you. Thank you. Hata kama hujui kizungu utajikakamua. Thank you. Kumbe ameona kitu kwako anaitafuta. Haleluya. Kaa usome Biblia. Tunaita Kristo lakini hatupatani. Makanisa ni mengi na hatupatani. Kila mtu na mfumo wake. Kufuata maandiko watu wafuati. Yule ambaye anafuata maandiko kinyume akipingwa anakasirika, naona anaingiliwa.
Kitabu cha Luka 21:20. Yesu tena anatoa unabii mwingine.
Luka 21:20.
Ndiyo, ongeza sauti ya msomaji ya ule.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. 21. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Rudia tena, sauti iko sawa.
Luka 21:20.
Ndio.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na jeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Sikia, hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezingirwa na wanajeshi,
Ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
ndipo mjueni uharibifu wake ume. Hiyo msikiti ambayo inaitwa Al-Aqsa, hiyo Masjid Mosque, hiyo msikiti, hapo ndipo Suleimani alijenga nini? Hekalu. Na ile hekalu libomolewa, sasa hii ni mara ya pili, na ikibomolewa Israeli itabomoa hiyo hekalu. Hii vita ambavyo itapigana itabomoa hiyo msikiti na watajenga hekalu upya. Mtakapoona hiyo msikiti imeangushwa, ambayo inazozaniwa kati ya Wayahudi na Waislamu, wakidai Nabii Suleimani ni wao, wakidai Nabii Solomon ni wao, mpaka wanatamka tofauti, Suleimani, Solomon, Ishmael na Ismail. Mtakapoona jeshi imezunguka mji wa Yerusalemu, jeshi sio magaidi. Pana tofauti ya jeshi na magaidi. Jeshi ya dunia nzima, Waarabu na washirika wote wa Israeli waliokuwa marafiki wataungana na watauzunguka mji wa Yerusalemu, na itafunikwa, giza itakuwa na hapo Mungu hatawacha taifa lake liangamie. So tuache kushikwa na mashaka kwa sababu ya hofu, harufu tu ya vita tu kidogo kidogo hii. Mnapiga nako, mnaenda break kidogo, mnakunywa chai, vita inakuja continue, hakuna kurudi nyuma. Sasa mshikwa na wasiwasi, kombora itakuja Kenya na Mwajemi acheki. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanatokea kwa ajili ya maandalizi ya Kristo kurudi. Na ukisoma Matthew pale nasema vizuri wa kwamba ukisoma 24:15
24:15.
ndio
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
sauti iko chini, kama iko chini mic ziko pale. Endelea. Soma hiyo sauti iko juu hapo huko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Tayari tumeshaona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Yaani maana patakatifu, kuna mtu amechukua sehemu ya Mungu, anajiita Baba, anajiita Mungu na sio mwingine. Pope anajiita Baba, sema Baba Mtakatifu. Ana uwezo yeye pia anasamea watu dhambi. Zaidi ya yote tena, baba huyo la ajabu tena anaombewa na wenye wanamsamea dhambi. Tumuombee Baba Mtakatifu apokee uponyaji wa haraka. Ukirudi kwa Uislamu pia wamechanganyikiwa. Muhammad ni marehemu, ni mfupa kaburini, tumswalie Mtume. Unasianga tu sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad. Sasa jamaa anaishi hiyo marehemu mbaya.
Lakini Yesu yuko hai na umuheshimu wewe. Hii habari ya kwenda kwa makaburi kutafuta watu waliokufa toka kuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
16. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Waishie tu hapo.
Hey, siku itakuwa moto. Wenye mimba, huku naumwa na mimba, huku naumwa na kombora. Haleluya. Huku mtoto analia anataka kunyonya, unaenda kuweka tu kwenye titi ili kombora imeshika kwa mguu yako, umechomoka mbio. Ukitaka kujua mwanadamu anaogopa kifo. Wakati ya maandamano niliona mama mzito anakimbia, unadhani amewekewa injini kwa mguu. Alishinda sisi wepesi. Yaani unaonaga tu katu kamejikuja kama mpira, kameenda. Na hiyo siku nakumbuka nilikuwa brush naosha gari. Na niliambia rafiki yangu, nimeota saa ile tumekimbia town mpaka tumeona moto. Hapo sasa tuko tunaosha, tulisikia tusijiti aga zilitokea wapi? Yule mama alikimbia, alivuka watu, alipenya mpaka ndani ya supermarket. Yaani mtu kama yule mubaya, akitangulia anguke kwa mlango, wenye baki nyuma mtaumia. Sababu kitambo mumuinue mumutoe hapo, halafu muingie. Nisome 24:13. Ndio mjue ili mwisho urudi. Ili Yesu arudi kwa haraka kuna kitu lazima itendeke.
Inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Endelea.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Mwisho wa kurudi kwa Yesu, chenye kinafunga chapter Yesu ndiye arudi, maana yake habari njema itahubiriwa kila mahali. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja, sio vita. Vita tumesema ni maandalizi, na injili sasa ndio itamleta Kristo. Haleluya! Nani amebarikiwa? Lakini tukatae hivi vitu, pastor, oh, nimeonyeshwa Mashariki ya Kati, nilionyeshwa hiyo vita itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile maono yako na kuna ile Yesu alishaweka akapiga muhuri, hiyo ni yake, hata ufanye aje. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kwa hivyo Bwana wa majeshi akubariki.